Kwa nini nilianzisha hili na sio jambo lingine? Kwanza ni kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule, nimefundisha shule nyingi za sekondari kwa zaidi ya miaka 12, 13. Kwa hiyo nina uzoefu mzuri katika sekta ya elimu, na kitu kilichosukuma sana ni baada ya kugundua ya changamoto iliyoko kwenye elimu yetu. Elimu yetu imekuwa ni elimu ambayo kweli na mitaala mizuri ambayo imepangiliwa kwamba kuna muda wa mwanafunzi kusoma, kuna muda wa kufanya mambo mengine yanayohusiana na vipaji na ubunifu na vitu vya namna hiyo. Lakini kipaumbele kinapewa mwanafunzi apate maksi nzuri, apate cheti kizuri. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kuna changamoto hapa ambapo ni jinsi gani huyu mwanafunzi pamoja na kupata cheti kizuri basi anatumia pia vipaji vyake, anatumia pia talanta Mungu nani, anatumia ubunifu Mungu aliyomjalia akafanya kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo nikaona kuna haja ya kuanzisha taasisi. Kwa nini nimekubali kuanzisha, nimeanzisha taasisi ni kwa sababu nahisi kwamba serikali haiwezi kumaliza kila kitu. Na changamoto ndugu yangu Edwin zipo nyingi katika swala la elimu. Kwa mimi nitajikita katika kile ambacho nimekiamua kukifanya na vijana wengine nao wafanye mambo mengine. Kwa hiyo mimi nikaona nianzishe taasisi ambayo itasababisha sasa wale watoto pamoja na kwamba watatafuta vyeti wakimaliza au wakiwa bado wako kule wawe wanaweza kupata muongozaji kama mlezi. Kwa hiyo hii ni taasisi ya kuwalea vijana katika vipaji, katika ubunifu, katika mambo ambayo yanahusiana na jamii, jinsi ya kujitolea, jinsi ya kuwa vijana bora, malezi kwa ujumla, maadili, utu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi sisi tumejikita katika namna gani sasa hivi vitu tunaweza tukaviweka vizuri, mtoto akawa ametoka mtu bora na akafanya jambo bora sana. Tunao vijana ambao tunawalea wako chini yetu kabisa ya taasisi zaidi ya 100 ambao wako nchi nzima, wamesambaa kwenye maeneo mbalimbali, lakini wako 100. Na kwa kuwafikia watu tumewafikia wengi. Lakini hawa 100 nimewapataje? Kwanza katika hayo ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ninapokuwa kwenye mahali shule yote ninayofundisha au kituo au popote ninapokutana na watu kwenye makongamano na vitu vingine, nachagua baadhi ya watu ambao naona ana kipaji, ana nidhamu nzuri, anafundishika, anaweza akapewa malezi na akafanya jambo zuri. Kwa hiyo mwanzoni tulianza na kama 10 hivi, na kati yao wengine ndo wanamaliza chuo kikuu. Nilianza nao wakiwa form 2, sasa hivi wamemaliza chuo kikuu, mwingine ametoka hapo SUA, wengine wako kwenye vyuo mbalimbali ambavyo wamemaliza chuo. Awamu iliyofuata walikuwa kama 7 hivyo hivyo, wakaendelea, nikaendelea kuwalea. Na unajua katika malezi ni kweli kwamba sio wote wanafika. Kuna ambao wanaishia njiani na kuna wengine ambao wanaweza wakafanya kitu wakafanya hivi. Kwa hiyo kwa wale ambao tunawalea wako hao 100 na sasa hivi wako 40 na kama 43 tuliowapokea kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ambao walimaliza form 4, wengine wana single digit, kuna waliomaliza form 6, kuna walioko mtaani wa kawaida. Kwa wako kama 43 ambao ni bachi ya mwisho hapa nzito sana ambao tunapambana nayo. Ile ilikuwa tunawapokea 7, 8, 10, 6 hivyo hivyo tunawalea. Kwa hiyo hapo ndipo tumeweza kunani. Lakini kwa kuwafikia vijana, tumewafikia vijana zaidi ya 2000 au 3000. Kwa sababu kila miezi miwili tunakuwaga na tukio, tunakuwa na event la tunaliita MCG, Mentorship Coaching and Guidance Event. Ni events ambazo zinawakutanisha vijana, alafu tunakuwa tumewaandaa inspirational speakers, successful people with successful stories. Wanaenda wakiwa wamefanikiwa au wamefanikisha jambo lao katika maisha yao, tunawapeleka pale wabunifu mbalimbali, wasomi na watu wa kada mbalimbali, wanaenda kuwa inspire watu. Kwa hiyo tumeshafanya hiyo Mwanza, tumeshafanya Manyara, tumefanya Kilimanjaro, tumefanya Arusha, tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Morogoro, tumefanya na Dodoma Mpwapwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Katika hiyo na kila tukio wanakuwa wapo zaidi ya wanafunzi 200, 300, 400, 500. Kwa muda wote huu tumeweza kuwafikia watu zaidi ya 3,000.